Polisi wanawazuilia watu hao 11 ambao walikuwa wakiishi katika chumba kimoja katika eneo la Kimende. Hii ni baada ya wenyeji kutilia shaka vitendo vyao vya kuogofya chumbani. Kulingana na wenyeji, kila mara watu hao walipokuwa chumbani walikuwa wakiainisha vitendo vyao kwa lugha isiyoeleweka.
Si hiyo lugha ndio hatuielewi, juu hatujui hiyo lugha inasema nini. Na vile sisi tulikuwa tunadhani vile unasikianga wakisema mambo sijui kaa sababu vile tunaona kwa TV wakiongea. Tunasikia parade parade sijui nini wakiwa kwa nyumba na lugha kubwa.
Polisi wamebaini kuwa baadhi ya watu hao hawakuwa na vitambulisho.
Kuna watatu ambao hawana vitambulisho. Mmoja ametoka, msichana ametoka Mombasa, hana kitambulisho. Mwingine ametoka Meru, wawili hawana vitambulisho. Hiyo ndio imetupatia wasiwasi. Hata kama ni kuajiriwa, mtu anaajiriwa na kitambulisho. Wengi wao ni kati ya miaka 21 hadi 28.
Wakati huo huo, shughuli za masomo katika shule ya msingi ya St. Kizito katika eneo la Isiolo zinaendelea kama kawaida. Hii ni licha ya polisi kuwaachilia huru wanafunzi wanne waliokuwa wamekamatwa kwa kushukiwa kutishia kutekeleza shambulio la kigaidi katika shule hiyo. Kulingana na polisi, hawakupata ushahidi wa kutosha wa kuwahusisha na ujumbe uliokuwa umeandikwa kwenye vijikaratasi vilivyosambazwa shuleni humo.
Next week Tuesday, Al-Shabaab will enter St. Kizito, will enter St. Kizito. Warning, be ready to Mr. Fukicha or Miss Rachel. Now tumeambiwa huyu Fukicha ndio deputy head teacher na Rachel pia ni deputy head teacher. Hiyo shule ni one of our schools ambayo iko na watoto wengi sana, 1540.
Kwa vijana wa standard 8 wa hiyo shule tulishika kuja kuwahoji kama iko kitu chochote wanaojua kuhusiana na hiyo mambo ya hiyo leaflets ya kusema kwamba Alshababu watashambulia. Katika mahojiano tumekuja kugundua vijana hawa kuna kitu wanajua, lakini bado tunachunguza sababu hayo maandishi mpaka tuwapeleke kwa expert.
Kwa sasa serikali imehitajika kuimarisha usalama katika shule na vyuo vyote nchini. Vincent Odur, QTV.